Jitahidi kusikiliza shuhuda mbalimbali za watu. Yaani kusikia ushuhuda usifanye uzembe, sikiliza. Inakuza sana imani. Utaona kama huyu alitendewa na mimi naweza kutendewa. Nimeshuhudia asubuhi, nilikuwa na mkutano wa Pentekoste mahali fulani. Nikawa nashuhudia vile nilivyooa. Mimi nimeoa kwa neema ya Mungu. Singeweza kupata hiyo mahali ya kuoa. Nikashuhudia vile mimi nilivyochumbia kwa imani, nilivyofunga ndoa kwa imani. Nikashuhudia hiyo. Baada nashuhudia nikasikia Mungu ananiambia, niwaambie wale ambao vijana waliokosa mahali. Baada tu ya ibada wanione, niwaombee. Nikaamini nguvu iliyofanya kazi kwangu inaweza kupenya kufanya kazi kwako. Kijana mmoja wa kwaya yule kutoka mjini akanifuata. Mchungaji, mimi nimepambana kwa mahali. Pambana. Yaani mpaka sasa hivi na 100,000. Kuna nguvu ilikuwa imetoka pale, nikamwambia hivi, na kuhakikishia unaoa kwa hiyo shilingi 100,000. Nikamuuliza una mchumba? Ninaye mchumba. Nikamwambia nakuombea, kirudi nyumbani nenda kwa baba yake na binti. Fika mwambie nimechumbia binti, tumeelewana binti yako kuoana, lakini nimepambana, nimeishia kwenye 100,000. Baba nimeleta hiyo. Jana akaenda. Kwa anaenda kanipigia simu nimuombea, akaenda. Akafika akajieleza. Kama dakika 10 yule mzee hakujibu. Alinyamaza kwa dakika. Alipotaka